Kwa majina naitwa Rashidi Hassani Mbegele, ni wakili na ni mfanyakazi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika Law Society. Leo tulikuwa hapa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa lengo la kuja kusikiliza na kutoa ushahidi katika kesi ambayo kuna mtuhumiwa alifanya vurugu mahakamani, lakini pia alikuwa anajiita wakili wakati sio wakili. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kutoa ushahidi mbele ya Mheshimiwa Hakimu wa mahakama hii ya Hakimu Mkazi, na ushahidi wetu tumeutoa ipasavyo. Kwa hivyo tunasubiria kesi itaendelea na upande wa jamhuri wakikamilisha taratibu zao, basi kesi itaisha na tutasubiria hukumu, na tunategemea kupata hukumu ambayo itakuwa imetoa haki katika pande zote mbili. Huu ni mwendelezo wa juhudi ambazo tunazifanya za kukabiliana na tatizo hili la vishoka, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakifanya kazi za uwakili wakati hawana vigezo hivyo vya kuitwa mawakili, na hii inaleta kadhia ndani ya jamii, kwa sababu kama mtu anafanya kazi ya uwakili wakati si wakili, manake kuna hatari ya mwananchi au mdawa kukosa haki zake, kutokana na kwamba huyu wakili hana vigezo. Hata kama atakuwa imesikilizwa kesi na huyo mtu kashinda hiyo kesi, lakini ikija kithibitika kwamba huyu mtu aliyefanya hii kesi si wakili, manake haki za yule mtu zinakuwa zinapokonywa. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu ambao wanafanya hizi kazi wakati si mawakili, mwarobaini wao umefika, na saizi tuko serious na hili jambo, na tukiwabaini tutawafikisha katika vyombo vya sheria ili waweze kuchukuliwa hatua kali, kwa sababu inajenga taswira mbaya kwenye tasnia yetu ya mawakili. Kwa hivyo nawasihi sana watafute kazi nyingine, waache kufanya kazi za uwakili ambazo hawajazisomea. Lakini pia nitoe rai pia kwa mawakili ambao wanafanya shughuli za uwakili wakati bado hawajahuisha leseni zao. Hii pia na yenyewe changamoto ni ile ile, kwamba unaweza kufanya kesi hata kama umeshinda, lakini ikija ikithibitika kwamba ulikuwa hauna leseni, hiyo huoni kama ni utahatarisha kwamba mteja akakosa haki zake. Kwa hivyo nawasihi sana mawakili ambao bado hawajarenew leseni zao waweze kufanya hivyo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.